Padre wa parokia ya Kinoo katika kanisa Katoliki katika kaunti ya Kiambu, John Njoroge, ambaye aliuawa Jumatatu ya wiki iliyopita, amezikwa leo katika makaburi ya mapadre katika mtaa wa Msongari hapa jijini Nairobi, huku viongozi wa kidini wakikashifu mauaji hayo. Na ni katika ibada hiyo ambapo imebainika kuwa mauaji ya padre huyo kunradhi, huenda ametokana na mzozo wa uongozi katika kanisa hilo.
Maelfu ya waumini walikusanyika Msongari hapa Nairobi kumpa mkono wa buriani Padre John Njoroge. Mwenda zake alikumbana na mauti Jumatatu wiki iliyopita alipovamiwa na wahuni na kufyatuliwa risasi ndani ya gari lake alipokuwa njiani kupeleka pesa benki. Huku polisi wakiendeleza kuchunguza mauaji hayo, tetesi zinazidi kuibuka kuhusiana na kilichochochea mauaji ya Padre Njoroge.
We have prayed together for Father John.
Hoja hizo ziliibuka hata leo katika ibada ya mazishi yake.
Father Njoroge's death was not just an ordinary highway robbery. It seems to be a well-planned and executed murder in cold blood. Not because Father Njoroge was a poor administrator, not at all, but because some people were resisting the discipline, the order, and the accountability he was trying to instill. Unfortunately, and humanly speaking, we can't fail to associate this resistance with the murder.
Mbunge wa Gatundu alikozaliwa marehemu ametoa hakikisho kuwa uchunguzi utafanyika ipasavyo na haki kutekelezwa.
Siku hizi tunaona mambo mengine yanachunguzwa inaachwa katikati, lakini hii haitaachwa hapo juu, nitafikiria mpaka mwisho yake.
And painful as it is, let us remember those powerful words that we were hearing, and I think we hear even today in the Catechism of the Catholic Church, that God created man to know him, to love him, and to serve him.
Hata hivyo, kanisa linawaomba waumini kuwa na subra wakati uchunguzi ukiendelea. Serikali ya kaunti ya Kiambu iliwakilishwa na naibu gavana James Nyoro. Doreen Majala, NTV.